Ambayo lengo lake kubwa ni kujenga stadi za Watanzania hasa vijana katika lengo pana la kuingia katika soko la viwanda, ujenzi, wawe na stadi ambazo zinahitajika kwa sasa kwa karne hii ya 21. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa Switzerland kwa msaada wao mkubwa ambao umetoa katika sekta hii ya kuimarisha ufundishaji ya mafunzo ya mafundi stadi hapa Tanzania. Kwa kweli sio mfumo mpya, ni initiative tu, ni kama mradi wa kuja kuibua matatizo ambayo yapo. Mtakumbuka kwamba sasa hivi Watanzania wengi wanaongelea kuhusu ujuzi wa wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali, na mnatambua kwamba tumeshaanza kufanya majadiliano na wadau mbalimbali wa elimu. Tarehe 18 mwezi wa 6 tulikutana Dar es Salaam pale Mlimani City, na tarehe 26 tulikutana Dodoma na watu wa Dodoma nao wakatoa maoni yao, na tarehe 10 kesho kutwa Jumamosi tutakuwa Zanzibar. Lengo la yote tunayofanya ni kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wanatoka na stadi zile ambazo zinakubalika. Pamoja na kwamba katika makongamano tukishayafanya mpaka sasa hivi tunaona tunaenda vizuri, kwamba wengi wanaona kwamba tunachokifanya kinachotolewa katika shule zetu ni bora, ila kuna matatizo machache machache katika usimamizi na uendeshaji. Lakini hatutasita sisi kuendelea na kukutana na watu na kuwataka watupe maoni yao, na hii inayoendelea hapa ni moja katika initiative hizo kuboresha sasa eneo hili la ufundi. Tulikutana katika eneo la elimu msingi, sasa katika elimu ya ufundi tunakutana na walimu wenyewe. Lakini vile vile NACTE tumewaelekeza na wakutane na wadau wengine mbalimbali, sio walimu tu, hata waajiri, hata wananchi wa kawaida wanataka vijana wahitimu na nini. Kwa hiyo hapa hili la leo hili linaangalia stadi za walimu kuwafundisha hao vijana, kuna nini kinakosekana ili wapate. Maana ukiangalia ile mitaala yao na ukilinganisha na mitaala ya nchi zinazotuzunguka na nchi hivi za mbali, watu wanasema mbona zinafanana? Sasa tatizo ni nini? Walimu je, hawana ujuzi wa kutosha kuwafundisha hawa vijana kile ambacho kiko kwenye mitaala? Kwa hiyo lengo hili wanalokutana nao hapa leo hapa ndio kuangalia hivyo wapi pana dosari katika ufundishaji. Kwa hiyo kikubwa hapa nafikiri watakuwa